Pamoja na familia. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa MejjaDonk Benjamin Gathiru, mbunge ya Embakasi Central. Embakasi Central ni hapa tu karibu, hapa Kayole. Kwa hivyo nakuaga nimekaribia mheshimiwa hapa kidogo, ananisomesha Kikamba. And Mheshimiwa Mure tumekuwa na yeye for the last parliament, we were with him together kwa committee ya National Cohesion. Na niseme being my senior, ulinifunza mingi na I'm very happy to have known you na wewe kuwa mwalimu wangu wakati nimeingia bunge. Tuseme pole kwa familia, you have joined my class. Sasa wewe ni orphan na mimi ni orphan, lakini yangu ili happen kitambo. So sasa now that you are the member of parliament, be prepared. Hakuna mtu mzee akiwa wenu. That one I realized wakati babagu alipass. Because hata nikiwa mbunge nilikuwa naendea mawaidha kwake. Hakuna kitu ningefanya kama sijamuuliza. And I know you also ulikuwa unaendea mawaidha. Sasa hii familia itakujia mawaidha kwa nani? Sasa jitayarishe. Ujitayarishe kukua sasa uko na jibu ya kila. Kwa hivyo niseme asanti. Na Mure, wakati tulihitaji watu wa kusimama na sisi, hata kama niko Nairobi, wakati watu wa Mount Kenya na watu wa Kenya walitafuta watu wa kusimama na wao, Mure, you are among those who stood with us. I know even my boss Rigathi Gachagua would have been here, but najua unajua kwenye yako, najua unajua ako na boss yako, si ni kweli? So na mimi ndio unaona tuko hapa na Mheshimiwa Jane because hatuwezi kuashiria, because when we needed you ulisimama na sisi. Niseme siasa ya Kenya ni siasa ya utapeli, siasa ya ukora. I don't know kwa nini watu wanaongea maneno ya ukabila sijui ya nini, but mimi ile kitu najua, mimi kama mfuasi sugu wa Wamunyoro, mimi najua Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua and others wenye watakuwa like-minded. Najua siku inakuja watakaa chini, wataongea. Wakishindwa kuongea, najua watanituma, wataleta Mure, wataleta huyo mwingine, na tutatoka na mwenye atakuwa presidential candidate na atakuwa wa kuhakikisha hii serikali ya ukora, serikali ya kuibia wananchi, serikali ya kuhakikisha ati hospitali hazina dawa. Juzi nimeona Nyanza wana complain ati factory zao za miwa zimeuzwa kama hawajakuwa consulted. County government hawajui. Ukora tupu kuhakikisha Kenya imeachwa bila kitu. Kwa hivyo nyinyi tulieni. Hakuna maneno ya Wakalenjin, hakuna maneno ya Wakikuyu, hakuna maneno ya Wakamba, but I know when time comes. Yeah? When time comes, sio lazima Mkikuyu akuwe president. Sio lazima Mkikuyu akuwe president. But I know Kikuyus will support somebody else, but not mwenye yako. Amefanyia Uhuru madharau miaka ngapi? Wakati kukaa tu siku moja amepepelezwa mpaka kwa kanisa. Alikuja kwa kanisa na Bible kudanganya watu. Yeye hangevumilia deputy wake miaka ngapi? Hiyo ni nini tunaongea maneno yake?
Haya.
Ni sawa naelewa. Lakini wacha nimalizie. Unajua mimi ni mgeni. Wacha niseme hivi. Kuna mahali tunakosea sisi kama wabunge. When we are elected as members of parliament, we are not elected kukuwa members wa serikali. Whether you are in opposition or you, ama chama yako ni ya serikali, hauchaguliwi ndio ukakue praise and worship For the government. Speaker, umesema our duty as representatives of the people is to legislate, budget making and oversight. Sasa Kasongo ameamua wabunge anawafanya localization. Ati wewe unarushiwa ka barabara, wewe unarushiwa ka maji, wewe unarushiwa nini, unakaa hapo, sasa unarudishwa Matunguru. No, we have to speak about Kenya. Kwa hivyo tufikirie hiyo maneno na tuseme na sauti moja, hatutasimama maovu ya kitawala. Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Haya, hawa wamebaki sasa wote wako under Bishop King'oo. Ukikasirisha Bishop, shauri yako.